Naitwa Mary Kendege, ni mfanyakazi wa kampuni ya Jubilee Alliance nikiwa kama maneja wa maagent. Na leo ilikuwa ni siku nzuri, ni siku ambayo imeonekana asubuhi kwamba ni siku njema kwa baadhi ya wadau wetu ambao tunafanya kazi nao kama maagent. Siku ya leo tumeona ni vyema tukawapongeza kwa kazi yao nzuri ambao wamekuwa wakifanya na wameendelea kufanya. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukawatia moyo. Na sio ile tu, sambamba na kuwapongeza wao, ni pia kuwaambia Watanzania wote na watu ambao wako kwenye tasnia ya insurance au katika tasnia ya bima kwamba kuna fursa ya kujiajiri mwenyewe. Wewe ambao ni mwanafunzi umemaliza insurance, tunakuomba jitahidi au kitu kiwe ndani yako kwamba utamani kujiajiri, na moja yapo ya hivyo vitu vinapatikana ndani ya insurance. Kwa hiyo ndani ya insurance kuna uwezo wewe kutoka shule na ukaja ukajisajili kuwa agent na ukaanza kuingiza maokoto mapema mapema. Kwa hiyo tunawashauri sana vijana wetu tusikae nyumbani. Hebu tuchangamkie fursa hii ambayo ipo na ipo wazi kabisa. Na sisi kama makampuni wa bima tuko tayari kuwasaidia na kuhakikisha kwamba mnaingia kwenye soko, kwa sababu penetration insurance, upenyaji wa insurance bado. Kwa hiyo bado kuna fursa ya sisi kuingiza kwenye hii fani na kuweza kufanya kazi na kuhakikisha kwamba na sisi tunaletea nchi yetu kipato.
Kwa nini mmesisitiza vijana kujiajiri?
Nimesisitiza vijana kujiajiri kwa sababu nafikiri kwamba kijana ni nguvu kazi. Kwa kama akijiajiri akiwa bado ana nguvu, anaweza akaajiri na watu wengine na akawa faida kubwa zaidi kwa taifa letu la Tanzania.
Asante. Leo naona mlikuwa mnawapa vijana training kuhusu insurance kwenye kilimo. Sasa unaweza kuongelea kidogo insurance ina umuhimu gani kwa wakulima? Kwa nini mmeanzisha hii insurance kwa wakulima?
Tumeanzisha insurance kwa ajili ya wakulima kwa sababu tunatamani na wao wafikiwe na bima, kwa sababu inaonekana kwamba kuna kipindi walisaulika sana. Kwa tunatamani na wao wafikiwe na wajue kwamba kumbe tunaweza tukajikinga na majanga wakati tunaingia kwenye kilimo, kwa sababu kilimo pia ni moja ya kitu ambacho kinaingizia kipato nchi yetu. Kwa tunatamani wanaoingia kule wasijisikie kwamba sasa tukipata hasara itakuwaje. Tunatamani na wao wajisikie kwamba wakiwa katika kilimo bado kuna usalama.